Nimesikia na nikaona klipu moja ya bwana mmoja khurafi azungumza kuhusu samai. Unajua samai? Faridi unajua samai? Unajua samai? Azungumza kuhusu samai na kuwa samai ni dawa. Acha tu. Almuhim, nitawarefushia nikiwekea sauti hapa, lakini nitamtandika vibaya sana, wacha, haina haja. Lakini huyu bwana asema samai ni dawa, kule kuimba kule kupiga mafirimbi ile na nini, ni dawa, dawa ya kadha. Akaanza kutaja maradhi. Katika maradhi aliyotaja ni dawa ya ukimwi. Nyie mjasikia
Mtu akiwa na maradhi yoyote, ukipiga samai utapona. Ukiwa na homa utapoa, ukiwa na ukimwi utapona, ukiwa na wazimu utapona, ikiwa una hamu utapona.
makhurafi wana vituko wewe. Hivi wanasayansi wapata taabu ulimwenguni mpaka leo. Kumbe dawa iko Mambrui, hawajui. Maanake Sheikh Mambrui yule azungumza, sema samai ni dawa ya ukimwi. Hebu waulize, mbona mkiwa wagonjwa nyinyi mwenda hospitali, ungepiga samai pale? Piga samai tu wewe utapoa malaria nini. Sasa ikiwa aponya ukimwi, wewe umwa na kitwa tu uenda kula panadoli, piga samai. Ama sawa, nenda hospitali kwa piga samai, unaje? Yani kadhaba. Na hii ndiyo natija ya uzushi katika dini. Sasa utavutia watu vipi katika ule uzushi? Ni lazima uzue uongo pale ndani. Samai ni dawa, dawa ya nini? Dawa ya kadha, dawa kataja maradhi. Lakini mimi lililonimaliza kabisa kataja pia ni dawa ya ukimwi. Samai ni dawa ya ukimwi. Wewe una haya bwana. Salala. Yani wawafanya wale waliokaa chini yako ni wajinga kiasi gani yani? Wajinga kiasi gani? Lakini ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Wallahi, ikiwa mtu hakutosheka na aliyokuja nao mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hii ndio natija yake. Natija yake ampelekea kama hivi. Na tena wasione haya bwana, wao wenyewe wakata kile kipande wakituma, hii ndio faida ya samai. Kuna mmoja andika nafikiri, hii ndio faida ya samai. Si ungemstiri basi ushekhe wako, ungesema do hii hafai katwe. Asalala, hapa watu wakisikia si watatuona sisi wajinga sana. Sababu kufikia hali kama bid'a ndio inavyompeleka.